Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani, nimewaletea pete hizi ambazo ni pete za kinga, pia tunaziita ni pete za ajabu, kwa sababu katika pete ambazo zinaongoza kupaa, yaani ikiwa imefanyiwa kisomo kisawasawa ama ikiwa imefanyiwa dawa kisawasawa, imetengenezwa, basi ni pete hiyo hapo ambayo unaiona. Ni pete ambazo zina uwezo wa kuwa kupaa, yani unachokiongea wewe kikafatisha. Ni sawa na mtoto ambao unamwambia nenda kaniletee maji, basi na kweli akainuka kwenda kuletea maji. Basi ni pete hii. Pete hii unapoivuta kwa juu ukasema inuka na kuamrisha uinuke, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pete hii inainuka kama unavyoona hapo. Kama unavyoona hapo ni pete ambayo inainuka. Lakini pia pete hii ina maajabu ya kutoa moshi. Ina maajabu ya kutoa moshi. Ni pete ambayo inasifika sana kuwa na nguvu kubwa sana. Pete hii wanapenda sana kutumia watu wa Nigeria, watu wa kutoka Uingereza, watu wa Sweden, watu wa Kampala, watu wa Uganda, watu wa Uarabuni, mfano Saudi, Katari. Yani ni pete ambazo wanapenda sana kuzitumia. Wewe unaweza ukaiona tu kama tukaivaa kama ringi, lakini ni pete ambayo ina maajabu makubwa sana. Lakini pete hii pia imeunganishwa na waya fulani hivi, imetengenezwa na waya fulani hivi, ndio maana unaona hapo ina nani fulani kama switch fulani hivi. Kwa hiyo ni pete ambayo imetengenezwa kwa namna yake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni hiyo nikaona bora niwafikishie mfahamu tofauti za pete. Mimi ni hayo tu, usisahau kusubscribe.